Fanya mambo haya matano yatakayomtesa mwenza wako kihisia baada ya kuachana. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna mambo ambayo huwa yanamtesa mwanamke au mwanaume kihisia baada ya kuachana ikiwa utayafanya kwa mwenza wako. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo ambayo haijalishi mwanaume au haijalishi mwanamke ana ukatili wa kiasi gani, ikiwa utaweza kuyafanya ni mambo ambayo yatamtesa kihisia mara kwa mara na itakuwa inamtesa sana katika maisha yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama unahitaji kumtesa mtu kihisia kwenye mahusiano ni kwamba au kwenye ndoa ni kwamba jitahidi uweze kufanya mambo haya matano. Jambo la kwanza ni kwamba ishi katika ukweli kwenye maisha yako yote ukiwa na mwenza wako. Ni muhimu sana kujua kwamba hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo litaweza kumfanya mwanamke au mwanaume aishi kwa mateso ya kihisia kwa sababu atakuwa anakukumbuka kutokana na ule ukweli ambao ulikuwa unaishi. Na ni muhimu sana kutambua kwamba haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume, watu wengi wanaishi katika uongo. Kwa hiyo ikiwa wewe mwanamke au wewe mwanaume unaishi katika ukweli katika maisha yako yote, katika mahusiano na huyo mtu au katika ndoa na huyo mtu, ni kwamba huyo mtu siku ambayo mtaachana atakutana na watu waongo, hali ambayo itamfanya hawe na kukumbuka kihisia na atakuwa anapata changamoto ya kihisia kutokana na kukumbuka mara kwa mara kwa jinsi ambavyo ulikuwa ni mkweli. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya, mwambie ukweli mapungufu yake, haijalishi atachukia kiasi gani, mwambie ukweli kwa mapungufu yake. Hii itamfanya mwenza wako akiwa mmeachana awe anakukumbuka na pia itakuwa inamtesa kihisia. Na pia jambo lingine ni kwamba jitahidi katika swala kufanya faragha, unampagawisha. Mojawapo ya jambo ambalo litakuja limtese kihisia mara kwa mara. Na pia jambo lingine ni kwamba onesha kumjali kwa ulichonacho, yaani hata kama una shilingi 100 muoneshe unampa kwa sababu ni kwamba inatoka ndani ya nafsi. Ni mojawapo ya jambo ambalo asilimia kubwa ya wanawake wengi huja huteseka baadaye katika mahusiano na wanaume wenye pesa. Unajua wanaume wenye pesa wanatoa kwa sababu wana pesa, na hali ambayo unakuta anakuwa anamdhihaki, anamtukana mara kwa mara, lakini kama wewe atakukumbuka kihisia kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa unampa pesa au ulichonacho kwa upendo wa kweli. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya jambo ambalo litaweza kumfanya mwenza wako ateseke kihisia. Na pia jambo lingine ni kwamba zungumza maneno ambayo yamejaa katika nafsi yako ukimsifia mwenza wako. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo litakuja limtese kihisia. Unajua watu wengi hawajui kuzungumza maneno ya kihisia ambayo yanatoka ndani ya nafsi. Kwa hiyo ikiwa wewe unajua kuzungumza maneno ambayo yanatoka ndani ya nafsi yako, unamwambia mwenza wako, ni jambo ambalo litakuja limtese kihisia akiwa ni ex wako. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo unaweza kuyatumia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kuja kumtesa mwenza wako kihisia baada ya kuachana. Ikiwa unahitaji ushauri au video za faragha, ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kumbuka pia unaweza kupata kilainishi au kitabu ambacho kitakusaidia wewe kuingia katika ndoa au mahusiano. Naitwa Isaac Kanyankole.